Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa katika kuelekea dabi ya Kariakoo. Mimi nimekusogezea hapa taarifa kuhusiana kile ambacho kinachozungumzwa kuhusiana na hapa nazungumzia nani wa kwenda kusimama katikati ya kupuliza kipenga. Hapa nazungumzia unazungumzia kuhusiana dabi ya Kariakoo tarehe 8. Sasa majibu yameweza kutoka mara baada ya kuweza kutangazwa nani ambaye anakwenda kusimamia mchezo huo mkubwa kabisa, ambapo utakwenda kujua kila kitu kwa sababu kila kitu kipo wazi kabisa. Tayari majibu yote yameweza kupatikana hapa. Hii hapa ni Winner Media, karibu. Na kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba taarifa ni nyingi ambazo zitakuwa zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huko na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako bila kupepesa macho. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tuzungumze kuhusiana na hili ambalo linazungumzwa kwa sasa. E bana, unafahamu ya kwamba tarehe 8 ndiyo siku ambayo mbivu na mbichi zitakwenda kujulikana. Dimba ni sehemu moja tu, Benjamin Mkapa Stadium. Majira itakuwa ni saa 1 na dakika 15 saa za Afrika Mashariki, itakuwa usiku mara baada ya iftar. Pale utakwenda kushuhudia miamba ya soka ya Tanzania, Simba na Yanga watakapokwenda kukutana. Utakuwa ni mchezo wa raundi ya pili ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo nafahamu ya kwamba raundi ya kwanza Young Africans aliweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dakika za jioni kabisa. Hapa nazungumzia faulo ya Clatous Chama, huku Kelvin Kijili akiweza kumaliza kwa kuweka ndani na mchezo huo kumalizika kwa bao 1-0. Sasa vipi itakuwaje katika mchezo huo? Sasa taarifa ambayo nimekusogezea hapa ni kuhusiana na nani ambaye atakwenda kusimama eneo la katikati. Kumekuwepo na maoni ya watu wengi, wengine wakisema ya kwamba sasa hivi tunahitaji mwanamama asimame katikati ya uwanja, wengine wanakuambia kwamba tunamtaka Arajiga, wengine Lisasi, wengine Ramadhani Kayoko. Maneno yamekuwa ni mengi. Sasa shirikisho la soka Tanzania TFF limeweza kutangaza waamuzi ambao watakwenda kusimama katika eneo la katikati kuweza kuchezesha mchezo wa dabi ya Kariakoo kama ifuatavyo. Mimi nimekusogezea hapa, utakwenda kujua kila kitu ambacho kinachokwenda kutokea katika mchezo huo. Unaambiwa taarifa za ndani kabisa ambazo mimi nimekupatia wewe uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Imebainika kuwa mwamuzi Ramadhani Kayoko amepewa rasmi jukumu la kuchezesha dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba tarehe 8 Machi 2025. Taarifa za kuaminika kutoka vyanzo vya ndani vya TFF vinaeleza kuwa uamuzi wa kumkabidhi Kayoko mechi hii ulifanywa baada ya vikao vya ndani vya kamati ya waamuzi, wakiamini ndiye mwamuzi mwenye utulivu na uzoefu wa kusimamia mechi zenye presha kubwa. Hii ni mara ya tatu kwa Kayoko kupuliza filimbi kwenye dabi ya Kariakoo. Hatua inaonyesha kuaminiwa kwake licha ya presha kubwa inayomzunguka mechi hii pendwa zaidi nchini Tanzania. Za ndani zaidi zadokeza kuwa baadhi ya maofisa wa klabu zote mbili walihitaji mwamuzi wa kigeni, lakini pendekezo hilo lilikataliwa kimya kimya, ambapo walikuwa wanataka waweze kuletewa refari kutoka nje ya Tanzania, ambapo kila mmoja akiweza kuzungumza hilo. Lakini unafahamu ya kwamba Ramadhani Kayoko aliweza kubeba shutuma katika mchezo wa dabi iliyopita, ambapo ilionyesha ya kwamba kama viashiria vya upendeleo kwa mashabiki wa klabu ya Simba wakisema ya Kwamba Kayoko aliwanyima fursa za kupata penati katika mchezo huo kwa baadhi ya makosa ambayo yalifanywa na wachezaji wa Young Africans ambayo yalistahili adhabu ya penati, lakini Kayoko halimeza filimbi. Hivyo basi wanaamini astahili kuweza kukaa katika eneo la katikati. Lakini hivi karibuni mchezo wa dabi ya Mzizima kati ya Simba dhidi ya Azam, mwamuzi Arajiga alipewa nafasi ya kuchezesha mchezo huo. Bado mashabiki wa klabu ya Simba wakawa wanamumunya maneno wakisema ya kwamba hata huyu pia astahili kukaa katika eneo la katikati la kuchezesha mchezo wa dabi ya Kariakoo, kwani wanaamini kuna fursa ambazo walizokuwa nazo, lakini mwamuzi aliweza kuwanyima nafasi ya wao kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia hilo linalokwenda kutokea. Haya yote yanajiri wakati huu ikiwa imesalia siku chache kuendelea ama kwenda kutokea kwa dabi hiyo kubwa, huku inaelezwa kwamba baadhi ya maofisa wa timu pinzani mojawapo kati ya Simba au Yanga walikwenda shirikisho la soka Tanzania TFF wakiweza kuomba kwamba mwamuzi wa mchezo ambaye atakachezesha dabi ya Kariakoo aweze kuwa nje ya sehemu ya Tanzania ama nje ya sehemu ya ligi kuu ya Tanzania bara, hivyo kwamba pengine anaweza kutoka taifa lingine lolote, iwe Kenya, Uganda, wapi, lakini asiwe ambaye anachezesha ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Na unaambiwa maofisa wa TFF na kamati ya waamuzi wakakaa na kuweza kupitia mapendekezo hayo na wakaweza kutupilia mbali shauri hilo na kusema ya kwamba waamuzi wa Tanzania wanajitosheleza kwa dhati ya kwamba kusimamia dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo tutegemee kuweza kuona nani ambaye ataweza kupinga maamuzi hayo, kwa sababu tayari kwenda kutangazwa kwa Ramadhani Kayoko kusimamia dabi ya Kariakoo. Kila mmoja anasubiri kwa hamu kweli kweli kuweza kuona nani ambaye ataweza kusimama katika eneo hilo, huku wengi wakitabiri ya kwamba mwamuzi Ahmed Arajiga atapewa nafasi kwa mara nyingine tena kuweza kusimamia mchezo huo mkubwa. Ikumbukwe kwamba huu mchezo unakwenda kutoa tafsiri ya nani ni bingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa sababu ya kwamba msimamo unaonesha nafasi ambazo ama pointi walizonazo ni wamepishana pointi chache tu, ambapo ni pointi moja tu, ambapo kwa kuhesabu michezo, kwa sababu Simba bado anacheza mchezo wake na Dodoma, na endapo akishinda ndio anakuwa anazidiwa pointi moja, lakini kama akifungwa na Dodoma basi atakuwa ameweza kuachwa nyuma kwa pointi endapo Young Africans akishinda mchezo huo. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa na presha kubwa na utahitaji utulivu wa kutosha kwa waamuzi wakati pembeni na hata wale makocha ambao wenye presha kubwa basi watapaswa kuweza kutulia, kwani wanaona ya kwamba pengine hiki ambacho kinachostahili kuweza kutokea. Tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo yatakayojiri katika mchezo huo mkubwa kabisa. Hii hapa ni Winner Media, weka maoni yako. Unadhani nani ambaye anastahili kuweza kuchezesha mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Ramadhani Kayoko ama Arajiga? Ama wewe unapendekeza jina la nani ambaye angeingia katika orodha ya wale ambao watakaopewa nafasi na TFF kuweza kuchezesha mchezo huo mkubwa? Weka maoni yako hapo chini, mimi nitakuja kuweza kuyapitia na kuweza kuchambua moja kwa moja hapa hapa Winner Media. Karibu kwa mara nyingine, usisahau kusubscribe.